Hujambo na karibu sana, ni kuangazia yaliyojili katika ulimwengu wa magazeti kwa siku hii ya leo. Leo ni tarehe 3 mwezi wa 6 2026. Mikononi mwangu ninalo gazeti la Habari Leo, ninalo gazeti la Mwananchi, ninalo gazeti la Wamachinga pamoja na mengine mengi. Basi ninakualika ungane pamoja nami kuanzia wakati huu mpaka tamati, ufahamu ni nini kimejiri katika ulimwengu huu wa magazeti. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Habari Leo. Ziara ya Samia Urusi yatabiriwa makubwa. Wachumi wasema ni fursa ya kupanua ushirikiano na ukanda wa kusini, waeleza sekta za kuzingatiwa. Amteua Ummy mshauri wa rais masuala ya afya ya uzazi, mama na mtoto. El Nino yahadharishwa, El Nino hatari zaidi. Watumishi mfanyabiashara walipwa milioni 87, kesi ya wahujumu uchumi. Hizo ni miongoni mwa habari ndogo ndogo katika gazeti hili la Habari Leo. CCM Tanzania haigawanyiki. CCM Tanzania haigawanyiki. Na bilioni 100 kulipa wakandarasi watumishi wa zabuni kila mwezi. Masauni aita ubunifu wa vijana fursa za mazingira. Na serikali yaeleza sababu uchumi imara. Ufanisi makusanyo TRA wafikia 105 asilimia, nchi ya ng'ara usimamizi madeni. Itazame katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Na chanjo kirusi adimu cha Ebola ya sakwa ni ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Na mitandao barabara za lami waunganishwa Tanzania. Mtandao barabara za lami waunganishwa Tanzania ni katika gazeti hili hili la Habari Leo ukurasa wa 4. Basi tuangazie katika gazeti la Habari Leo michezo. Yanga yapiga hesabu za ubingwa ligi ushirikiano. Taifa Stars yajizatiti kuikabili Uganda Rwanda. Taifa Stars yajizatiti kuikabili Uganda Rwanda. Na Serengeti Girls mgusa wa michuano ya CECAFA na bondia Ingen atema cheche. Ni ukurasa wa 23 gazeti hili la Habari Leo michezo. Na ninahitimisha kwa habari ya Ochoa kucheza fainali imara ya 6. Ni katika gazeti hili la Habari Leo ukurasa wa 22. Ninakamata gazeti la Majira na habari kubwa iliyotazamiwa katika gazeti hili la Majira, Wizara ya Fedha yaomba kuidhinishiwa trilioni 21.3. Yapanga kuendelea kusimamia uchumi kwa weledi kuhakikisha ukuaji unafikia asilimia 6.3 kwa mwaka 2026, mfumuko wa bei kudhibitiwa kubaki wigo wa wastani wa asilimia 3 hadi 5. Itazame zaidi ukurasa wa 4. Walimu zaidi ya 3,000 wawania tuzo za umahiri. Yuda anayekwamisha maendeleo anikwa bungeni. Wawili jela maisha kwa biashara dawa za kulevya ni katika gazeti hili la Majira ukurasa wa 2. Kiswahili chazidi nguzo ya afya kidijitali Zanzibar ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Majira. Watumishi 12 Kigamboni waburutwa mahakamani. Vipaumbele vya Wizara ya Maendeleo ya Jamii 2026-2027 ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira, utaitazama kwa kina. Na upande wa kimataifa, Trump asema makubaliano na Iran yaja karibuni, ni ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Na Majira michezo inasemaje? Twiga Stars Malawi kupimana ubavu leo, ni gazeti la Majira michezo. Taifa Stars yatua Morocco kwa kishindo. Serengeti Boys kuitangaza mbuga ya Serengeti nje, ni gazeti la Majira michezo. Moja kwa moja ninalo gazeti la Mwananchi. Siri mchungaji Msigwa kurudi Chadema yaibuka hiyo, asimulia swala la mtoto wake kuhusu matukio ya Oktoba 29 ilivyomgusa, kubadili fikra, ajibu madai ya kufuata kukosa fursa CCM. Vipaumbele 8 ukuaji uchumi asilimia 6.3.
Masusa alivyohitimisha safari ya miaka 72 duniani. Yote ni ukurasa wa pili na watatu wa gazeti hili la Mwananchi. Mapinduzi ya kilimo, umwagiliaji, maliasili na mifugo Zanzibar ni ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Mwananchi. Nyumba 67 za bomolewa, familia za lala nje siku 10. Ninalo gazeti la Mwanaspoti. Okelo ataja ulipo ubingwa na Beka aipa tahadhari Yanga. Debora Mwenda. Yote hayo ni gazeti la Mwanaspoti. Mrembo anayebadili taswira ya ngumi za kike nchini, huyo Debora Mwenda. Droni za tiba kutumika kombe la dunia 2026. NBA fainali ya moto na bodi yategua mtego ligi kuu. Ni nini ambacho kimejili zaidi? Kamata gazeti lako la Mwanaspoti uweze kutazama kwa undani zaidi. Ninalo gazeti la Taifa Tanzania. Tanzania kujenga hazina mpya, takwimu za maendeleo. Wizara ya Fedha yaomba shilingi trilioni 21.3 kwa bajeti ya 2026 2027. Tanzania yashiriki kikao cha kamati ya utekelezaji wa viwango vya kazi Geneva, ni ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Taifa Tanzania. Na chukua nakala yako uweze kutazama kwa kina. REA kutoa mkopo nafuu wa ujenzi wa vituo vidogo vya mafuta ya petroli, ni ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na ushawishi mdogo sababu vilabu vingi kutojiunga ACA. Ushawishi mdogo sababu vilabu vingi kutojiunga ACA ni ukurasa 14 ndani ya gazeti la Taifa Tanzania, ambapo ni uzalendo kwanza. Ninalo gazeti la Taifa Tanzania michezo. Ushawishi mdogo sababu ya vilabu vingi kutojiunga ACA ni habari kubwa iliyopewa wigo katika gazeti hili. Na habari ndogo ndogo inasema mataifa manne kushiriki kombe la dunia kwa mara ya kwanza. Hili ni gazeti la Taifa Tanzania michezo. Lipo gazeti la Nipashe. Malecela Msindai watoa msimamo. Malecela Msindai watoa msimamo. Malecela apinga kuanza upya mchakato wa katiba. Msindai asema katiba mpya ndiyo suluhisho la maridhiano ya kweli. Ripoti ya Jaji Chande yaongeza nguvu kwenye mjadala maridhiano, ni ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Nipashe. Maombi ya Lissu yafutwa rasmi mahakamani, ukurasa wa 5. Na bei ya nyama haishikiki Zanzibar, wadai kilo ni shilingi 20,000. CCM pikipiki zote zinazoshikiliwa wazinyang'anye. Na kicheko makandarasi kulipwa mabilioni yao. Na waziri wa fedha andaa fungu la trilioni 21.3 kumalizana na wenye kikohozi cha madeni serikalini. Ninalo gazeti la michezo Nipashe. Yanga Sports yasisitiza ubingwa ni wao, yafunguka kila timu ishinde mechi zake, yatamba dua mbaya haitawapata. Twiga Stars Malawi kupimana ubavu Dar es Salaam, na Saliba shakani kucheza kombe la dunia. Yote ni katika gazeti la michezo Nipashe. Na hapo ninahitimisha katika kipindi cha Alfajiri ya Magazeti. Asante sana kwa kutufuatilia. Tufuatilie kadhalika kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram, YouTube, X, kote huko ni jina moja tu, Paza Sauti Media. Asante, uwe na wakati mwema.